Sababu ni watu wako na siasa bure. Nyinyi mnanielewa jameni? So tunataka tushirikiane hivyo, tunataka tutembee pamoja namna hiyo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. So mwisho, mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba msaidie huyo mzee, nafikiri baridi imemzidi kidogo. Hii mali yenu iko baridi. Hey, hey, hey. Hey, tumekuja. Mwisho, watu wa Narok, mimi nimekuwa hapa juzi, vile hawa viongozi wenzangu wamesema, niliwaeleza ya kwamba Narok hii kwa mapenzi ya Mungu, tukishirikiana na viongozi wote, tutabadilisha hii Narok kwa miradi na mipango ya maendeleo. Muliniuliza ya kwamba mambo ya Mau Forest, kulikuwa na fitina nyingi ya kwamba Ruto akichaguliwa president atakuja kujaza watu Narok hii msitu. Si ilikuwa inasemekana hiyo story ama hamkusikia? Kulikuwa na propaganda nyingi hapa, watu ya porojo na fitina ya bure. Lakini Mungu ametujalia title deed ya Mau Forest mimi nimeleta, nimepatiana hapa Narok County. Fence ya kufence Mau Forest imebaki kidogo, vile huyu MCA amesema, hiyo mahali kidogo imebaki, tuna fence ndio siasa imalizike ya Mau Forest, watu watafute sera ya kupeleka mbele, wawache fitina. Vile vile mliniambia maneno ya Kedong hapa, mkasema hii Kedong pia kwa sababu sehemu ingine iko Narok, tupangane na nyinyi. Tumetoa ekari 10,000 tukasema ipatiwe watu wa Narok County. Viongozi wa hapa watajipanga, mtapanga watu wenu tuweze kuwapatia hiyo ardhi. Mliniambia maneno ya Amboseli, tumekamilisha. Hapa Narok inajulikana kwa mambo ya utalii, na tukakubaliana tunajenga international airport hapa Narok. Nilikuja nikaanzisha hiyo airport, kufikia mwezi wa 4 hiyo airport itakuwa imekuwa tayari. County government ya hapa watajenga ile terminal building, tutaendelea na hiyo kazi isonge mbele. Hiyo county sasa wajikaze, nitaongea na rafiki yangu Patrick ndio tuweze kukamilisha hiyo airport, tuweze kusonga mbele pamoja. Barabara zile zingine zote nimeongea na mjumbe wenu Mama Pareyio hapa. Unajua tulikuja kuanzisha hii barabara ya Kisiriri kwenda mwisho ya lami, watu wakasema hatuwezi jenga, si tulijenga? Sasa wale tena walikuwa wanasema hiyo propaganda. Sasa barabara ya kutoka Neng'etia pale mpaka Posimoru, mimi nakuja Februari kuanzisha hiyo barabara. Nilikuwa kule Narok West, Ng'oswani, barabara hiyo inaenda mpaka Morijo. Hiyo barabara saa hii inaendelea. Mjumbe wa huko wako hapa, si namna hiyo? Niliwaambia tutakamilisha ile barabara ya ilikuwa inatoka huko Isebania ikuje Lolgorian ikuje mpaka Kilgoris. Hiyo barabara tumekamilisha. Nilikuwa napitia hiyo barabara jana nikaconfirm imekamilika. Nyinyi mnanielewa? Barabara hiyo ya kutoka Mulot, Sogo, hii yote mpaka inaenda Olbegenyu, alafu inakuja mpaka hapa Lolonga. Hiyo barabara contractor yuko pale, nimeweka pesa ya kutosha, tutakamilisha hiyo barabara. Na kazi zile zingine zote. Mjumbe wenu hapa Mama Pareyio amesema kuhusu mambo ya stima. Nataka nimwambie mjumbe wetu Pareyio, tayari serikali tumetoa bilioni 1.5 ya watu wa Narok ya stima. Hapa Narok North tuko na projects 43. 200, I think 95 million iko hapa Narok North. Najua Narok North kidogo ilibaki nyuma, lakini nitashirikiana na Mama Pareyio niweze kuongeza pesa ndio tuweze kufikiwa na stima vile mumeuliza watu wa hapa, si ndio jameni? Masoko ndio hiyo soko Narok Town hapa tunajenga soko kubwa ya milioni 390, the largest market iko hapa Narok Town. Ile ya kule juu ilikamilika, nilikuja nikafungua. Kuna soko ingine 14 tunajenga hapa Narok, inaendelea.
Tumeweka pesa 1.5 billion ya kujenga masoko. Affordable housing inaendelea hapa, tumewapatia shilingi bilioni